Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi naitwa Muharram Idris Mwaita, msimamizi mkuu wa Africa TV Swahili hapa Tanzania. Leo hii mkutano wetu huu ulikuwa ni wa uzinduzi wa chuo cha Kiislamu cha Africa TV ambacho kinajulikana kama Africa Academy Swahili. Chuo hiki malengo yake ni kupeleka elimu kwa umma wa wanaozungumza Kiswahili ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki na kote duniani. Chuo hiki kinasomesha masomo yote ya msingi ya dini ya Kiislamu ili kila mmoja aweze kupata elimu ya msingi ya dini ya Kiislamu. Kwa wale Waislamu waweze kuifahamu dini yao, waweze kutekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa. Kwa wale wasiokuwa Waislamu waweze kuufahamu Uislamu na kuyajua yale ambayo wanataka kuyafahamu kuhusu Uislamu. Hilo ndio lengo kuu la mkutano wetu wa leo, kuzindua hicho chuo, na alhamdulillah tumemaliza shughuli yetu, na tunaomba waandishi wa habari mlieneze hilo kwa watu ili taarifa hizi zifike kwa kila mmoja. Bado Africa TV inahangaika kutekeleza malengo yake makuu ambayo ni kuwasomesha watu elimu sahihi ya dini ya Kiislamu, na hilo ndilo ambalo limetukusanya leo. Hiki chuo ni moja katika kutekeleza lengo hilo. Kuhusu wasomaji, ni watu wote, yoyote ambaye anaweza, ana akili timamu, anaweza kutumia njia moja katika njia zilizotajwa hapa na kuweza kujifunza, basi anaruhusiwa kujifunza, awe Muislamu na hata wale ambao sio Waislamu kama tulivyotangulia kusema. Hata kwa wale ambao pengine labda wana changamoto zozote zile za kimaumbile, labda walemavu, lakini pamoja na ulemavu wake kuna njia ambayo anaweza akafahamu, basi pia anaruhusiwa. Kwa hiyo ni watu wote wanaruhusiwa, kila ambaye ana uwezo wa kufahamu basi anaruhusiwa kusoma na wala hakuna tatizo lolote.